Kwenye ripoti hiyo ya Makinikia mkoani Mwanza, wananchi nao wametoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na ripoti hiyo. Mwandishi wetu Henry Kavirondo aliyeko huko Mwanza anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza, wananchi hao wamesema wameridhishwa na ripoti iliyowasilishwa na kamati ya uchunguzi wa makontena yenye mchanga wa dhahabu yaliyokuwa mbioni kusafirishwa kwenda nje ya nchi.
Kama anataka uadilifu uendelee kuwa katika nchi hii, angalie katiba ibadilishwe, watu wenye kinga ndani ya nchi hii, kinga ile iondolewe, washtakiwe, sababu yeye ni mwadilifu. Watu wote hawatakuwa waadilifu kama yeye.
Kwa katiba hii mimi ninavyoona, watu watakuwa watafuna pesa kwa kuwa wana kinga ya kutoshtakiwa. Kwa hiyo nchi itakuwa inaingia hasara, badala ya nchi kupiga hatua, sisi wananchi tunakuwa na maisha ya shida ya tabu.
Wahusika waliohusika na sakata la madini, sisi maoni kama Watanzania tulikuwa tuwapenda washtakiwe, wasiangalie mkubwa wala mdogo. Mawaziri wote waliohusika wanatakiwa washtakiwe.
Bora zaidi yakafuatiliwa zaidi, yakafahamika, yakajulikana na chanzo ilikuwa ni watu gani, wahusika wakubwa, walengwa, ikabidi wafikishwe sehemu zinazohusika, wakasikilizwa kama walifanya kwa makosa.
Matokeo hayo yametokana na nia ya kweli iliyoonyeshwa na Rais Dr. Magufuli ya kuchukizwa na vitendo vya hujuma dhidi ya rasilimali za taifa, msimamo ambao pia umebadilisha mitazamo ya baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuamua kujivua wanachama ndani ya chama hicho.
Mheshimiwa Rais anaanza kupambana na mafisadi. Sisi Chadema tena ndio tumeanza kumpinga Mheshimiwa Rais. Sasa je, sisi ndio tuna dhamira ya kweli? Je, Chadema kama tungepata hii nchi 2015 haya tungeyafanya anayofanya Mheshimiwa Rais? Watakuona mimi nina manufaa, basi waje, mimi niko huru, lakini siasa zangu ndani ya Chadema zimekoma kuanzia leo saa 8 hii saa 9 hii.
Ripoti ya uchunguzi wa mchanga wa madini imeonyesha upotevu wa kiasi cha zaidi ya shilingi trilioni 100 ambazo zingetosha kuendesha bajeti ya taifa kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante sana Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo ya Makinikia kutoka huko Mwanza.